Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Mambo vipi mtazamaji wa Mbengo TV? Bado unaendelea kusisitiza kwamba huyu ni mwanamke. Huyu ni mwanamke anaitwa Loveness Tarimo. Muonekano wake umekuwa ukizua gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii. Wengi wamekuwa wakihisi pengine ni mwanaume. Sasa tulifanya naye mahojiano ya mara ya kwanza. Hayo mahojiano yameibua maswali mengi sana. Bado watu wamekuwa ni wagumu, hawataki kuamini kwamba huyu ni mwanamke na sio mwanaume kama ambavyo watu wamekuwa wakihisi. Sasa huu ni mwendelezo wa mahojiano niliyoyafanya na Loveness Tarimo, mwenye muonekano wa kiume lakini asili yake ni mwanamke. Loveness, mambo vipi?
Poa poa, ni aje?
Safi kwema.
Shwari.
Siku inaenda vipi?
Fresh, jua kali.
Jua kali. Maokoto hamna, jua likiwepo.
Ah, maokoto hamna arifu.
Okay.
Hamna maokoto.
Sawa. Tulifanya mahojiano, mapokeo unayoneje?
Ah, napokea vizuri. Nashukuru Watanzania wameanza kunielewa sasa.
Okay.
Yeah.
Sawa.
Yeah.
Wanasema nini kwako Watanzania?
Ah, wananipa hongera na kuniambia niendelee kufanya mazoezi kwa sababu mazoezi ni afya. Yeah, ni tiba.
Simu za maokoto zipo?
Ah, bado sijaanza kuzipokea, lakini naamini Mwenyezi Mungu atanisimamia kwenye hili.
Okay.
Yeah.
Sawa. Hivi comment huwa unazifuatilia na unazisoma?
Yeah, baadhi nasoma.
Okay.
Yeah.
Sawa. Ni comment gani ambayo unaikumbuka? Uliisoma na unaikumbuka?
Wewe sio mwanamke.
Sawa. Watu wengi wanahisi pengine ile ni interview ya kutafuta kiki. Wanahisi pengine unatafuta kiki, huyu sio mwanamke kweli. Unahisi ni kwa nini watu wanaendelea kukataa kwamba wewe sio mwanamke?
Hata mimi ninapasua kichwa sasa, sijui kwa nini wanakataa. Sijui. Visingizio vyao sina manyonyo. Sina nyonyo. Sasa sielewi. Watu wote wamebarikiwa kwa na nyonyo kweli huko? Sio wote bana.
Sawa. Nimefuatilia karibia asilimia 80 ya comment za pale. Nyingi zimekuwa zikikataa. Wengi wamekuwa wakitilia shaka mfumo wa unywaji wako na kifua chako. Pengine una lipi la kusema?
Napenda kuwa hivi na ninafurahi kuwa hivi. Kazi zangu nyingi ni za mazoezi. Ufugaji wa nywele nao una gharama pia. Muda wote natoka jasho. Kwa hiyo natakiwa usafi wa hali ya juu. So sikutaka kusumbua kichwa changu, mimi nikaamua tu kunyoa. Yeah.
Sawa. Watu wanasema kwa nini unanyoa namna hiyo?
Askari polisi.
Askari polisi.
Hii imeanzia msingi. Haijaitokaga kwenye kichwa changu. Unanyoa kijeshi, kiaskari polisi.
Sawa. Kuna picha moja ulikuwa unaonekana umevaa vazi la blue, gauni, lakini pia kwenye hiyo picha kuna maziwa kidogo yameonekana. Ulikuwa umevaa wigi. Watu wanauliza kwa nini haujaendelea kuvaa mawigi? Lakini pia swali la pili ambalo wamekuwa wakilijadili, wanadai kwamba namna ambavyo kifua kimeonekana pale, wanasema ni feki, ni vile feki vya kununua.
Pale kwenye swala zima la gauni ilikuwa ni shindano la Mr Tanzania 2019. Wenye waliandaa lile shindano walipendekeza pia tuonyeshe mavazi. Yes, ndio maana nikawa nimetilia lile vazi. Yeah, na wigi pia. Yeah, lakini sio kwamba nilipenda kuvaa vile, ni sharti la shindano. Kwa hiyo ilinibidi nivae vile. Unajua kwenye utafutaji wa hela unafanya chochote.
Huwa unajisikia vibaya labda kuvaa nguo za kike kama vile gauni?
Siwezi kujisikia vibaya kwa sababu nilipaswa pia nivae, lakini sipendi tu. Siwezi kujisikia vibaya nikivaa, ila sipendi. Yeah.
Sawa. Kuna kitu kingine ambacho kimekuwa kikiwapasua kichwa watu wengi. Kwenye yale mahojiano ya mwanzo ambalo nilikufanyia, nilikuuliza hivi, wanawake huwa wanaenda heavy. Ili swali nilivyokuuliza wewe ulilikataa ukacheka. Sasa watu wamekuwa wakihisi pengine ni drama inatengenezwa drama, kwa nini ulishindwa kujibu lile swali?
Hata sasa hii siwezi kukujibu. Siwezi kukujibu swali kama hili.
Sawa. Ratiba yako wewe ya siku huwa inakueje? Ratiba kamili ya siku. Kuanzia asubuhi mpaka jioni ratiba yako ikoje?
Ya, nikiamka asubuhi namshukuru Mwenyezi Mungu kwanza kwa Rudishia pumzi yangu, naandaa breakfast ya bodybuilding. Napata breakfast na pumzika kama nusu saa, natoka naenda City Mall pale kwa ajili ya kufanya exercise. Nikitoka pale naingia kazini. Yes.
Sawa. Comment pia zimekuwa nyingi. Wengi wamekuwa wakituma message wanasema bwana, mimi niko tayari kumuoa bwana. Pengine huyu unamjibu vipi sasa?
Na wajibu na nimejibu wengi tu. Na mchumba tayari. Yeah, na mchumba tayari. Yeah.
Sawa. Uchokozi umekuwa mwingi kiasi gani DM?
Wa kutosha. Wa kutosha. Ila na wamudu wote hawa.
Na wamudu.
Na wamudu.
Wanasemeje?
Hivyo kutaka kuoa, mwingine umekaa kimwanaume, mwingine vaa gauni, upako lipstiki, mwingine beba mimba. Yaani kila mtu anaongea cha kwake. Lakini wote na wamudu, huwezi amini. Yeah.
Wale wa kusema nataka kuoa wanajitokeza.
Wapo wengi tu. Yeah.
Sawa. Pengine familia yako inasema nini baada ya video zako kuanza kutrend kwenye mitandao ya kijamii?
Wananipa hongera. Walikuwa wananisupport sana kwa swala la exercise, kwa swala la michezo.
Okay.
Wananipa hongera.
Okay.
Yeah. Ni uvumilivu ndio umenisababisha nimefika hapa.
Sawa. Okay.
Yes.
Na mchumba anasemeje sasa?
Mchumba ananisupport kwenda mbele. Ananisupport balaa.
Okay.
Anaelewa watu wa mazoezi tunatakiwa tuishije.
Okay.
Yes, ananisupport sana.
Sawa. Watanzania wanataka kumuona mchumba hata kwa picha. Wamefuatilia peji yako haijawahi kumposti hata mara moja.
Yes, mtu wa media say. Yes, hapendi sana kujionyesha.
Sasa mara moja moja unamposti.
Labda ikitokea ndoa ndio mtamuona.
Okay. Sawa, ndoa lini sasa?
Hiyo siwezi kujua. Anytime.
Watu wanataka kuchangia harusi, harusi iende kimataifa.
Mtajuzwa, mtaambiwa. Yeah, mtaambiwa.
Sawa. Nataka ili tuliwekee mkazo. Unawaambia nini Watanzania au watazamaji wa video zako ambao bado mpaka muda huu hawaamini kama wewe ni mwanamke?
Ili waweze kuamini kwanza waanze kufanya mazoezi.
Waanze kufanya mazoezi.
Na kupitia mimi ndio wataamini kwamba mimi ni mwanamke, kwa sababu mimi ndio nitakao wafundisha na wataniona mimi ni mwanamke.
Okay.
Yeah.
Sawa. Wamejitokeza watu wengine pia ambao wanahisi pengine umebadilisha jinsia.
Aje.
Yaani pengine labda ulizaliwa mwanaume ukabadilisha jinsia pengine. Wanahisi hivyo. Na kuna wengine wanasema kwa muonekano huo basi bora akafanye surgery ili awe mwanaume kabisa, kwa sababu kwenye wanaume kuna mfiti vizuri.
Ase, katika kitu ambacho sijawahi kukifikiria ni hicho. Kwanza siwezi kukosoa uumbaji wa Mungu. Sijakataa kwamba mimi ni mwanamke, mimi ni mwanamke. Ila haya ni mavazi tu. Haya ni mavazi tu. Mimi siwezi, kwa nini badilishe jinsia? Ase, nafurahi sana mimi kwa hivi.
Okay.
Kwa mwanamke nafurahi sana. Sijawahi kufikiria kubadilisha jinsia.
Kwa unajivunia.
Vibaya mno.
Okay. Sawa. Nataka nikupe challenge ndogo. Naomba unisomee komenti 5 zinasema nini hapa? Ya kwanza, ya pili, ya tatu na ya tano.
Yaani mimi nikishindwa kuamini, maana hata sauti ni ya kiume.
Yeah, huyo wa kwanza.
Wa pili, Lord knows.
Huyo wa tatu.
Wa tatu, hiyo ya kupigwa na bouncer imenitouch.
Imekutaka. Okay, nimeumiza.
Imenitouch, pole sana.
Ya nne tuiache. Ya nne tuiache. Tusome ya tano na sita na saba.
Inawezekana kweli ni mwanamke, kwani huyu ana tofauti gani na yule binti anayecheza mpira timu ya wanawake ya Yanga? Na ni Luvanga eh?
Yes.
Hapana, sikubali.
Okay.
Huyu atakuwa alizaliwa na maumbile mawili, uume na uke.
Okay. Unawaambia nini?
Hapana, mawazo yao yako tofauti. Wamekosea.
Wamekosea.
I say, wamekosea.
Okay. Sasa ulishie kucheza mpira?
Mpaka jasho limenitoka.
Mpaka?
Jasho limenitoka.
Ulishie kuwa unacheza mpira?
Yes, nilikuwa nacheza football.
Okay.
Yeah, timu ya Mchangani Sisters.
Okay. Pia kuna watu ambao wametamani muonekano wako. Anajiuliza sasa, ili yeye awe na muonekano kama wako wewe, anatakiwa mazoezi yaanze muda gani? Yaani kipindi sahihi cha mtu kutengeneza muonekano kama wako, anatakiwa awe na umri gani?
Rika lote lolote mtu anaweza akafanya mazoezi na akawa kama mimi. Yeah. Na mtu asifanye mazoezi kwa kuiga.
Afanye mazoezi kwa kupenda, kwamba mimi nafanya mazoezi kwa ajili ya mwili wangu uwe hivi. Asifanye mazoezi kwa sababu mtu fulani anafanya mazoezi. Hauwezi kufika, kwa sababu kwanza inahitaji uvumilivu na respect ya hali ya juu. Yaani ujikomiti kweli kweli. Yes.
Sawa. Watu wanahisi pengine ili mtu apate muonekano kama wako, pengine labda kipindi alichokuwa na miaka 20 labda angeanza kwa wakati huu, pengine atakuwa ameshachelewa.
Hapana, kwenye mazoezi hakuna kuchelewa mzee. Kwenye mazoezi hakuna age. Labda kama wewe una ugonjwa. Yes.
Lakini wewe ulishaanza zamani.
Ndio. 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 Lakini kwenye mazoezi hakuna age.
Hakuna age.
Hakuna.
Sawa. Sawa. Neno moja kwa Tanzania ambao still bado wanabisha.
Nawapenda sana. Nafurahi jinsi mnavyobisha. Karibuni kwangu tufanye mazoezi. Mambo mengine yaacheni yapite. Yeah.
Sawa, shukrani.
Asante sana.